Asante sana DJ. Haya ni maandamano mazuri kabisa ya kumpokea mtume na Archbishop Dunstan Haule Maboya, askofu mkuu wa makanisa ya Calvary Tanzania. Ndipo anapoingia kwenye viwanja vya kanisa la Calvary Assemblies of God kwa baba wa Miale ya Moto. Watu wote mnakaribishwa. Kumbuka ni uzinduzi kabambe kabisa wa kituo cha matangazo Sauti ya Calvary FM 99.1. Watu wote mnakaribishwa, watu wote mnakaribishwa. DJ, tupe muziki.
Wewe kama yangu.
Dhahabu na watu wote wamekaa kizahabu zahabu tu ya uaminifu wake na upendeleo wake hata kuifikia siku ya leo ambapo tunaona rasmi ya kwamba Radio Sauti ya Uponyaji 99.1 iko hewani. Na kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na mamlaka niliyopewa na kamati kuu ya Calvary Assemblies of God na bodi ya wadhamini, nimefika mahala hapa na kufungua rasmi. Haleluya. Rasmi nataka niifungue ofisi hii, sema amina. Jengo hili la ofisi limefunguliwa na askofu mkuu wa makanisa ya Calvary Dr. Dunstan Haule Maboya tarehe 24 mwezi wa 11 2024. Na ninaomba ofisi hii ikapate kuwa baraka. Ofisi hii ikapate kusimamia kile kinachoendelea, na naamini hata redio yetu, haleluya, inabarikiwa sana. Redio yetu inaitwa nini? Sauti ya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Baba, nalibariki jina lako kwa ajili ya jengo hili. Ninasema asante Mungu kwa ajili ya uaminifu na upendeleo wako wa ajabu ambao umenipa nafasi hii tena kuweza kulizindua jengo hili la ofisi, na kwa mamlaka ulionipa ninazindua katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Ofisi hii inakwenda kuwa baraka. Ninaona raha kumpa mkono mchungaji wenu. Haleluya, haleluya. Na ninajua kwamba kupitia ofisi hii watu wengi watafunguliwa, watu wengi watawekwa huru, na ofisi hii italeta mchango mkubwa wa uamsho katika kanda ya Ziwa. Mungu awabariki sana.
Baada ya maneno hayo, nichukue nafasi kuwashukuru watu wote. Mungu abariki. Sasa ni saa ya shughuli, tunakwenda kwenye ukumbi. Asanteni na Mungu abariki. Mkuu wetu wa mkoa amekwisha ingia mahali hapa akiwa ameambatana na askofu mkuu wa makanisa ya Calvary.
Hili la studio limefunguliwa na Askofu Mkuu wa Makanisa ya Calvary Dr. Dunstan Haule Maboya tarehe 24 mwezi wa 11 2024. Na ninaomba ya kwamba neema hii ambayo Mungu ameiweka kwa jengo hili ambayo itakuja kuwa baraka katika mkoa wetu iwe moja ya kituo cha amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Zoezi limeisha, sasa tunarudi kanisani kuendelea na mazoezi mengine yaliyoko mbele. Naomba
Uko vizuri kabisa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwa nikienda kupeleka maombi ya taasisi, wanaangalia hao watu wakoje, wamenyooka, kanisa lenu limenyooka. Kila nilipoenda kutetea sikupata maswali. Kila nilipoenda kusimama mbele ya jopo kutetea uhalali wa hizi redio za Calvary, nilikuta baba askofu amenyoosha, kwa sababu yeye mwenyewe amenyooka. Mungu awabariki kwa kuwa na kiongozi bora anayekubalika. Asante sana.
Reverend Kasingo, asante. Na baada ya utambulisho huo, akiwemo mtu huyu Wasira, wakati vyombo vya habari vinajaribu kutuzuia kwa sababu tuna nguvu ya kupeleka sauti ya Calvary, aliniuliza swali moja, wanapokunyamazisha kwani redio bei gani? Nikamwambia mimi sijui bei, ila najua huduma. Akasema kwa pamoja tutatembea mpaka tuhakikishe sauti ya Calvary. Kwa hiyo kati ya watu nguzo, Baba Askofu, hawa ni watu ambao Mungu amewaamini kumtumikia na mali zao. Tumeshikana, tumefanya kazi pamoja.
Makofi kwake na vigelegele vingi. Asante.
Nashukuru sana. Mwisho kabisa, MC.